Mgawanyiko wa kisiasa umeibuka miongoni mwa viongozi wa Pwani kabla ya mkutano wao na Rais William Ruto siku ya Jumatatu kujadili msimamo wao kuhusu kupiga marufuku biashara ya muguka. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi hao kuwakosoa waliopigia kura ripoti ya mswada wa fedha mwaka 2024 wakiwataja kuwa wasaliti. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, anaarifu zaidi.
Mnamo Ijumaa, viongozi wa Pwani wakiwemo magavana hatimaye walikubali kukutana na Rais William Ruto kujadili marufuku ya muguka, ila kwa masharti. Wanamshinikiza Rais Ruto kuwajumuisha maseneta, wabunge, wanaharakati wa haki za binadamu, viongozi wa kidini na wataalamu wa afya katika mkutano huo wa Jumatatu. Wakizungumza wakati wa mkutano huo Mombasa, viongozi hao walisema wakati umefika kwa viongozi wa Pwani kuzungumza kwa sauti moja.
Sisi ndio tumeitwa. Sasa sisi ndio viongozi. Sisi tumeamua tuko na wazee wetu. Tutakuja nao, wakitaka watufukuze nao, si ndio?
Watu wanaenda nyuma wanaongea, no, let us be completely united on this matter.
Waliohudhuria walipendekeza viongozi kuchagua wataalam na wanasiasa kutoka mikoani ili kuhakikisha uwakilishaji sawa wakati wa mkutano na Rais Ruto.
Upande ule wako zaidi kuliko sisi. Ilikuwa naomba tukifika pale yule ambaye amweza president zaidi azungumze.
Viongozi hao wamesema kamwe hawatokubali kubadili ajenda ya mkutano huo, wakishikilia msimamo wao dhidi ya marufuku ya muguka katika kaunti za Pwani.
Ikiwa tukifika tukiambiwa ya kwa hapana, zungumzeni mambo ya regulations, then let it be known ya kwa that is not the stand of the governors.
Huu muguka ukiendelea kusneak na ukiendelea kuharibu jamii zetu, we have the capacity to hit back.
We should stand firm. Tunajua rais hatakubali kirahisi haya.
Mwezi jana Rais Ruto alikutana na uongozi wa kaunti ya Embu akiongozwa na Gavana Cecily Mbarire kufuatia kupigwa marufuku kwa muguka katika kaunti tatu za Pwani na zaidi kuwasilisha shilingi milioni 500 katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 na 25 kwa minajili ya kuliongezea thamani zao hilo. Katika mkutano huo, Rais Ruto alikashifu kupigwa marufuku kwa muguka na magavana wa Pwani. Magavana wa Pwani wanasema huko ni kuwa baba mbaguzi.
The result of that meeting is not going to be positive for us. Kwa sababu tayari watu tunaenda kukutana nao, tayari they have already taken sides.
Wiki iliyopita Rais Ruto aliwaalika magavana wa Pwani kujadili mkwamo wa biashara hiyo ya muguka. Hata hivyo, walikataa abadan katan, wakishikilia kuwa suala hilo linahitaji ujumuishaji kamilifu wa wadau wote. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.